Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo na kunifuatilia, ninakusalimu sana kwa jina la Mwokozi wetu ambaye aliziumba mbingu na nchi na akakubali kufa kwa ajili yetu, akakubali kuteseka ili sisi tupate kuishi kwa amani. Nikupongeze wewe ambao umepata neema ya kufadhiliwa na Kristo na kuweza kuamka na kuiona tena siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe katika nuru yetu ya siku, na neno letu linapatikana katika kitabu cha Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5, neno la Mungu inasema kuanzia mstari wa kwanza: ikawa mkutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simeon, akamtaka ampeleke mbali kidogo ya pwani. Akaketi akafundisha mkutano ili ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, akamwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutashusha nyavu. Basi alipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zikaanza kukatika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Hapa nataka tuangalie habari ya Simon. Wamefanya kazi usiku kucha, hawakupata kitu. Hata walipokutana na Yesu, Yesu anawaambia shusha nyavu zenu. Wao bado walikuwa na ile hali ya kwamba tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatujapata kitu. Mara nyingi tumekuwa tukilisikia neno na tukihubiriwa, lakini unasema mbona hata mwaka jana nilisikia neno hili halikufanya kitu? Mbona ni watumishi wengi nimewasikia wakisema hivi na sijawahi kuona mabadiliko? Nataka nikwambie, usikalili, usikalili, usikalili kwamba kwa sababu jana nilifanya hivi na leo itakuwa hivi. Hapana. Mungu wetu ni mpya kila itwapo leo. Ni kweli umeteseka, ni kweli umeumwa, ni kweli umehangaika, ni kweli una machozi, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Lakini siku ya leo ninataka kusema, simama tena, shusha nyavu zako, shusha nyavu zako, shusha nyavu zako. Usisimame hapo, usiache, usiendelee kulia. Mwambie Bwana, ninasimama tena, ninaanza upya, naendelea mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Ambia tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na tusipate kitu. Ni kweli kuna kazi za kuchosha tumefanya. Kuna vitu vimeachiliwa kwenye maisha yetu kutuchosha. Lakini nataka kukuambia asubuhi ya leo, kila kilichoachiliwa kwenye maisha yako kukuchosha, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Mungu akakiondoe na ukawe mzima katika jina la Yesu. Wengine vilivyoachiliwa kwenye maisha kuwachosha ni madeni, wengine ni magomvi kwenye familia, ni watoto, kuna tabia zimepandikizwa kwa watoto wetu ili kuhakikisha sisi hatuna utulivu. Kila kazi ya kuchosha, kila kilichoachiliwa kwenye maisha yetu ili kutuchosha, ili kutuzuia, ili kutuchelewesha kufika kwenye ile hatima, Baba akatuondolee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo mpendwa wangu, tutakwenda asubuhi ya leo kupangua na kukataa kila roho ya kuchosha. Chochote kinachotuchosha kwenye maisha yetu kikaharibiwe kwa jina la Yesu. Tunakataa kufanya kazi za kuchosha. Tunakataa kabisa katika jina la Yesu. Yaliyoachiliwa kwenye biashara, yaliyoachiliwa kazini, kilichoachiliwa kwenye ndoa, kwa watoto wetu, kwenye familia, kila kilichoachiliwa ili kutuchosha tunakiondoa kabisa. Tunakataa sisi kufanya kazi za kuchosha, maana Mungu amesema anabarikia kazi za mikono yetu. Kwa hiyo kazi zetu zimebarikiwa. Tunakataa sisi kukaa kwenye maisha ya kuchoka. Tunakataa kukaa kwenye hali ya kiwango cha uduni. Tunainuka kabisa katika jina la Yesu. Hatutataabika, hatutafanya kazi kwa kutaabika. Tutafanya kazi na tutabarikiwa na tutafurahia matunda ya kazi zetu. Haleluya. Kwa hiyo mpendwa wangu, tutaenda kuomba kila kazi ya kuchoshwa iliyoachiliwa tunaiondoa katika maisha yetu, kwenye hatua zetu, kwenye familia zetu. Haleluya.
Kwa hiyo mpendo wangu ni kusia, leo tutakwenda kuombea jambo hilo kwamba kila kilichoachiliwa kuchosha maisha yangu, kila kilichoachiliwa kwenye kazi zangu, kilichoachiliwa kwenye biashara, kilichoachiliwa mahali popote ili kunichosha, kikaondolewe kabisa katika jina la Yesu. Magomvi yaliyoachiliwa kwenye familia ili kutuchosha, ili kutuharibu, ili kutukwamisha, yakaondolewe yote katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo tutaenda kuomba mbele za Mungu, tutaenda kumwambia Baba, kila kazi ya kuchosha kwenye maisha yangu, kila kazi ya kuchosha. Nyie mnajua ni magonjwa, kuna watu mnaumwa, kuna watu mna madeni yasiyoisha. Mwambie Baba, ninakataa hii hali iliyoachiliwa ili kunichosha, ili kunizuia. Mwambie Mungu, niingilia kati, nisaidie, kila kinachonichosha kikaondolewe kwangu. Simeon anamwambia Yesu, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Sasa hawa walifanya usiku kucha, mimi sijajua kwako ni muda gani hicho kitu kinachokuchosha kimekaa, umekaa nacho hicho kitu cha kuchosha kwa kipindi kipi? Huyu ilikuwa ni usiku kucha. Huenda wewe ni mwaka, ni mwezi, ni siku, sijui. Wewe ndio unayejua hicho kinachokuchosha kimekaa kwa muda gani. Kuna watu wako kwenye ndoa ni miaka, lakini ndoa hawajawahi kufurahia kuwa na ndoa, hawajawahi kuwa na amani kwenye ndoa zao, hawajawahi, wako kwenye kazi lakini ni kama vile watumwa, hawajawahi kufurahia matunda ya kazi zao. Maana kila kifanya hivi kinachoingia ni hospitali, ni madeni yasiyokoma. Hivyo vilivyoachiliwa vya kuchosha tunaviharibu kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo utakwenda mbele za Mungu, mtu wa Mungu, asubuhi ya leo nikusihi tu usiache kuwatumia na wengine. Hii kila siku sitaacha kukisema. Usiache kushare na wengine. Usiache kucomment, kusubscribe kwenye YouTube ili kwamba watu wengine wafikiwe. Tuombe kwa wingi. Amen. Tuombe tukiwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kila kazi ya kuchosha kwangu inaondolewa. Kila kazi ya kuchoshwa ikaharibiwe. Kila kazi ya kuchoshwa ikabatilishwe kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kwenda mbele za Mungu. Kitu cha kwanza, mshukuru Mungu kwa neema yake kutuamsha na kutupa tena siku hii ya leo. Mwambie Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu. Asante kwa sababu umenipa neema hii. Wako wengi walitamani kuwepo, lakini hawajaweza kuamka. Kuna tuliolala pamoja, hawajaamka. Kuna wengine walienda hata huko mjini. Tumesikia habari ya magorofa kudondoka. Wewe umeenda mjini mara ngapi? Mbona hayajakukuta hayo yaliyowakuta wengine? Tumesikia hizo ajali zimetokea mara kwa mara. Wangapi wameenda huko hawajarudi nyumbani? Mwambie Mungu nakushukuru. Amen. Mshukuru Mungu kwa mengi mema ambayo amefanya kwetu, anayotutendea kila itwapo leo. Baada ya shukurani, omba toba. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Nenda mbele za Mungu kwa toba. Baada ya toba, msihi Roho Mtakatifu atusaidie. Takeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Mtake Bwana na nguvu zake. Mtake Bwana na nguvu zake. Mwambie Bwana, nakuhitaji wewe na nguvu. Nakuhitaji wewe na nguvu zako. Twende mbele za Bwana. Baada ya hapo utasemesha siku yako. Anasema walipolala akaja adui akapanda magugu. Ni nini kimepandwa? Ni kitu gani ambacho kuzimu imekiachilia? Nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, chochote kilichopandwa na ng'oa, maana imeandikwa, panda usilolipanda Baba wa mbinguni itang'olewa. Kwa hiyo ng'oa kila kilichopandwa kwako katika jina la Yesu. Jambo jingine, ukishamaliza kupangua na kuipanga siku yako na kuiamuru siku yako ikae katika miisho yake, waovu wakung'utwe mbali nayo. Nenda sasa, kataa kila kazi za kuchosha kwako ndani ya wiki hii, siku ya leo, chochote cha kuchosha kikaondolewe kabisa katika jina la Yesu. Basi tuende mbele za Mungu. Takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako. Asante Mungu tupendaye, wewe usiyetuacha, usiyetutoa kuwa mawindo kwa adui zetu.
Baba, tunakubariki, tunakutukuza, tunakusifu. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe. Wewe ni mtakatifu Bwana. Wewe ni nuru yetu, mwanga wa njia zetu ni wewe. Lihimidiwe na kutukuzwa mno jina lako. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako. Wewe peke yako ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninakuazimisha maana peke yako unastahili. Heshima na tukuzo na adhama na enzi ni vya kwako. Liinuliwe na kutukuzwa jina lako. Asante Mungu unayetujali, asante Baba unayetupenda, asante Kristo unayetuwazia mema. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe. Wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu wetu, kimbilio letu, msaada wa karibu, nuru yetu, tumaini letu, maficho yetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninakushukuru. Asante kwa kutuwazia mema, asante kwa kutupigania, asante mtakatifu Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninakushukuru e Bwana. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante Mungu unayetupenda, asante unayetupigania, wewe ambaye hulali wala usinzii kwa ajili yetu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, niko ambaye niko, uliye kuwepo, upo, unakuwepo milele yote. Ninakutukuza e Bwana, ninakusifu mfalme wa falme, Baba mwenye enzi yote, msaada wetu wa karibu ni wewe, nuru yetu, njia zetu ni wewe, hakuna Mungu kama wewe. Takatifu Mungu wa Israeli, peke yako unastahili, peke yako mtakatifu, peke yako ni Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu mwema, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, ni wewe nguvu yetu, ni wewe msaada wetu, ni wewe kimbilio letu, ni wewe Bwana. Umetenda makuu, umefanya, umetulinda, umetupigania, umetuvusha, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ninakushukuru e Bwana, asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante Mungu mkuu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwaminifu Mungu wetu, ninakushukuru. Asante Jehova, asante kimbilio letu, msaada wetu wa karibu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya waume zetu, asante kwa ajili ya watoto wetu, asante kwa ajili ya kazi zetu, asante kwa ajili ya biashara, asante kwa ajili ya ndoa zetu. Baba, ninakushukuru wewe peke yako mfalme. Asante Bwana, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa matendo yako makuu. Baba, ninasema asante. Kimbilio letu ni wewe, msaada wetu ni wewe, nuru yetu ni wewe. Wewe peke yako ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru e Bwana, ninasema asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa kutupigania, maana imeandikwa, hulali wala usinzii kwa ajili yetu, unajishughulisha sana na mambo yetu. Ni wewe peke yako mfalme. Baba, asante. Maficho yetu ni wewe, msaada wetu ni wewe, kimbilio letu ni wewe, wigo wetu ni wewe. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako anayeweza kutenda, anayeweza kuokoa, anayeweza kufanya. Peke yako mwaminifu, peke yako msaada wetu wa karibu. Baba, ninakushukuru. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako, mtetezi wetu, msaada wetu, nuru yetu, kinga yetu ni wewe. Asante mfalme, asante Baba yetu, asante mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru e Bwana. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, asante mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Niko mbele zako e Bwana, ninaliinua jina lako, ninalibariki jina lako, ninalitukuza jina lako, maana ni jina pekee tulilopewa sisi wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Na katika jina hilo e Bwana, sisi tunakwenda tunaishi na kuwa na uhai wetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo, ni siku mpya e Bwana ambao Bwana umeifanya, umetupigania, umetutunza, umetuvusha. Wewe ni nuru, wewe ni mwanga wa njia zetu. Pokea sifa mfalme mwenye enzi, kwa damu ya Yesu. Niko mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha juu ya jambo lolote unalolitazama katikati yangu lisilokupendeza nililolifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha e Bwana mara kwa mara, nikastahili adhabu yako. Baba mwaminifu, naomba rehema, naomba msamaha, naomba toba katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Mwokozi wetu. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamee, ninaomba unitakase, ninaomba unioshe kwa hisopo ya damu yako, ile damu ya thamani ya agano jipya, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Mwokozi wetu, naomba unirehemu, maana imeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Baba, hiyo damu yako ya thamani ya agano jipya ipite, hiyo damu yako ipite, hiyo damu yako ikatutakase, ikatusafishe, ikatutakase, ikatusafishe, ikatutakase, ikatusafishe kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Mungu wa rehema, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliye mwaminifu sana, Baba mwenye enzi yote, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, wewe ni nuru, wewe ni mwanga wetu. Ninaomba ututakase, utuangazie nuru yako, ukatufadhili e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo uliye hai, mfalme amani, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, wewe peke yako Kristo, muumba wa mbingu na nchi, ninakusihi Bwana, ututakase, utusafishe, maana umesema pasipo kumwaga hiyo damu hakuna ondoleo. Damu yako ikatuondolee, ikaondoe kila uovu, ikaondoe kila uharibifu, ikaondoe kila uchafu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo Mwokozi wetu, mtakatifu Bwana Mungu mwenye enzi yote, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, Baba mwaminifu Mungu wetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, risanda ramakoria resa karamakorobosiki resanda. Mesema Bwana wa amani mwenyewe hawatakase ninyi kabisa roho zenu na mili yenu, hata kusiwe na lawama hata kuja kwake Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, rika manda ribokoria rapa sikirimando ropo sikirimanda ramakoria resanda ramakorobosiki rika manda ramakoria risikikiri manda ramakoria resankanda ramakoria ropo koria manda risanda ramakoria riko korobosiki, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, ropo koria manda risanda ramakoria rapa koria manda ramasiki riko korobosiki resanda rapa koria manda riko koromosiki. Baba, damu yako takasa roho zetu, takasa nafsi zetu, takasa mili yetu, takasa kuwaza kwetu, takasa mawazo, takasa vinywa, takasa masikio, takasa macho, takasa mikono yetu, takasa miguu yetu kwa damu ya Yesu. Baba, ututakase kwa ile damu yako iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi, ikaondoe kila dhambi, ondoe kila uovu, kaondoe kila chochote Baba usichokipenda katikati ya maisha yetu, maana imeandikwa, sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Bali maovu yetu yametufarakanisha na uso wako Kristo. Baba, nakusihi kwa damu ya mwana kondoo, rika manda ramakoria rapa sikirimando rapa sikirimanda resanda ramakoria kanda ramakoria risanda ramakoria riko korobosiki, kwa damu ya mwana kondoo, manda ramasiki rapa koria manda risanda ramakoria riko korobosiki kanda ramasiki rapa koria manda risanda ramakoria koramasiki rikanda ramakoria, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba wa rehema, tusafishe Bwana, tutakase Bwana, tuoshe Mfalme, takasa nyumba zetu, takasa watoto wetu, takasa fahamu zao, takasa hatua zao, takasa ndoa zetu, waume na wake, takasa e Bwana vijana na wa kike na wa kiume, tutakase Bwana kwa damu yako Ya thamani. Tutakase Mfalme katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo Mwokozi. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwaminifu, Mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, risandaramakoria rapa koria manda risandaramakoria ropo koria manda risandaramakoria ropo koria manda risandara makoria, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, riko korobosiki rapa sikirimanda rapa saka rapa koria mando risandara makoria. Sante Bwana Yesu, kwa sababu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, rapa koria manda risandara makoria. Takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwaminifu na wa haki, ninakusihi Kristo Takatifu Bwana, uwe nasi tena siku ya leo. Tunakuhitaji Roho Bwana, na nguvu zako na uweza wako na uaminifu wako, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwenye nguvu, Mungu mwenye enzi yote, mtakatifu Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Baba wa milele, wewe uliye mwema na mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, rapa shandara makoria risandara makoria risandara makorobosiki rikandara makoria rapa sikirimando kora masikirimanda resandara makoria. Nguvu zako Roho Bwana za kutusaidia, kutuwezesha, kututetea, kutupigania. Nguvu zako Kristo, nguvu zako e Bwana, uweza wako, maana imeandikwa, mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Baba, uso wako Baba, uso wako Baba, uso wako, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwaminifu na wa haki, Baba, nuru yetu, mwanga wetu, tunakuhitaji e Bwana, tunakuhitaji Roho Bwana, tunakuhitaji Kristo, na nguvu zako na uweza wako na uaminifu wako, katika jina la Yesu. Uwe nasi e Bwana, kwa damu ya Yesu. Nasimama katika lango la siku ya leo ambao ni mpya umefanya, umetupa nasi kuwepo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo peke yako mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, rapa koriamando risandara makoria rapa koriamando risandara makoria rika sikirimando resandara makoria ropo koriamanda risa karamakoria riko koromosiki rika sakaramakoria rapa sikirimando ropo sikirimanda ramakoria rapa koriamanda risandara makoria riko kosikikirimandi kando romosaka. Damu ya Yesu kwenye lango, kwenye lango la asubuhi, kwenye lango la mchana, kwenye lango la alasiri, kwenye lango la jioni, na iachilia hiyo damu, na iachilia hiyo damu, na pangua kabisa chochote ambacho si cha Bwana, ambacho kimeachiliwa na miungu migeni, waganga wachawi, walozi washirikina, wale watuchukiao, wasiotupenda, kila tamko ambalo tumetamkiwa kinyume na Mungu aliye hai, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo ikapangue na kubatilisha, ikapangue na kuondoa chochote ambacho Bwana sio cha kwako, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ni wewe Kristo mfalme Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ninakusihi mfalme amani, Takatifu Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, wewe ambaye ni mwaminifu, wewe ambaye ni wa haki, Mungu ukajidhihirishe Baba, ukaonekane, tukakuone wewe Bwana na nguvu zako, ukatufunike siku ya leo. Tunapangua chochote ambacho adui amekitegeshea, alichokipanda wakati sisi tumelala. Umesema mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Kwa damu ya Yesu Kristo Baba, shauri Lako likadhihirike, hilo shauri lako likasimame kwa damu ya Yesu. Napangua mashauri yao, mashauri ya adui, mashauri ya waganga, mashauri ya wachawi, wale watuchukiao, wasiotupenda, wanaotuwazia mabaya, chochote wamekusudia, chochote wamekipanga, kwa damu ya Yesu hakitafanikiwa, hakitatokea juu yetu na watoto wetu na kazi zetu na biashara zetu, kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Risandaramakoria resa karamakorobosiki rikamandaramakoria risandaramakoria rapakoria manda risi kandora makoria rapakoria manda. Yanabatilika mashauri yao, agenda zao zinaharibiwa, mitego yao inateguliwa, viapo vyao vinapanguliwa kwa damu ya mwana kondoo. Yaliyotegwa hayatatupata, maana imeandikwa, mabaya hayatatupata wala tauni haitatukaribia. Kwa damu ya mwana kondoo, kila mabaya yaliyopangwa, kila mitego iliyotegwa, kila maneno yaliyonenwa, tunafuta kwenye ulimwengu wa roho, tunayabatilisha kwenye mwili, hayatatokea wala hayatatupata katika jina la Yesu. Chochote ambacho kuzimu imekikusudia juu yetu hakitakuwa katika jina la Yesu. Tunafungua njia zetu, tunafungua njia zetu Baba, ukatuonekanie katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo tunavua kila mavazi ambayo adui wametuvisha kwenye ulimwengu wa roho. Navua mavazi yote hayo, mavazi mabaya, hayo mavazi ya kukataliwa, hayo mavazi machafu, mavazi ya mateso na magonjwa, tunavua kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukatufanikishe njia zetu siku ya leo, fanikisha njia zetu, ukatuongoze e Bwana, maana imeandikwa hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Ukatuongoze Bwana, ongoza hatua zetu, hatua za watoto wetu, hatua zetu zote Baba ukaziongoze wewe katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu mfalme, katika jina la Yesu ukatutoe katika nia zao wale wanaotuinda, wanaotuwazia mabaya, ukatutoe katika mikono yao katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, panapo majira yale yale Herode mfalme alinyosha mikono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Kwa jina la Yesu, hiyo mikono iliyonyooshwa juu ya watoto wangu, juu ya kazi zangu, juu ya huduma yangu, juu ya mme wangu, juu ya utumishi wangu, juu ya familia yangu, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, hiyo mikono inaharibiwa, hiyo mikono inavunjwa, kila mikono iliyokamata vitu vyetu inapigwa na kuharibiwa katika jina la Yesu. Tunaondoa kila haki zetu kwenye mikono ya watesi katika jina la Yesu Kristo. Naondoa roho ya giza, roho ya ukiwa na utupu katika njia zangu katika jina la Yesu. Hapo ukatuangazie nuru yako, ukatufadhili siku ya leo. Ongoza e Bwana, ukatumulikie, maana neno lako ni taa na mwanga wa njia zetu. Mulika Bwana, ongoza mfalme amani, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwaminifu Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, ninakusihi Kristo mfalme, Baba wa utukufu, wewe uliye mwaminifu sana, ukadhihirike, ukaonekane katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Risandara makoria rapa sikirimando roko sikirikandara makoria, katika jina la Yesu. Nuru zetu, nuru yako ikatuangazie katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, njia zetu zizidi kuangaza, ukatuangaze e Bwana, katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, umesema njia za watesi wetu zikawe giza na utelezi, njia zao zikawe giza, njia zao zikawe giza, wasitupate wasituone, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninatamka nuru mahali watesi wameweka giza, nuru kwenye ndoa yangu, nuru kwenye utumishi wangu, nuru kwenye fahamu zangu, nuru kwa watoto wangu, nuru kwenye kazi, nuru kwenye afya, nuru ikaangaze kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana mtakatifu, katika jina la Yesu, nyamazisha e Bwana wote wanaojivuna mbele yetu e Bwana, wanaojivuna dhidi ya huduma zetu, wanaojivuna dhidi ya kazi zetu, wanaojivuna juu ya maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, ukawanyamazishe katika jina la Yesu, kwa Damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, kila mikono iliyonyooshwa ili kutudhuru iharibiwe, ivunjwe na kuondolewa dhidi ya watoto wetu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila wanaotuwatabisha au waliojipanga kuachilia tabu, kuachilia mateso, kuachilia laana, kuachilia magonjwa, walinzi wa kipepo waliowekwa kwenye familia zetu, kwenye njia zetu, Baba, wakaondolewe katika jina la Yesu. Au walinzi waondolewe, au walinzi wapigwe na kuondolewa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, ukatuepushie kila aina ya vita iliyopangwa ili kutushambulia, kila vita yoyote iliyoandaliwa na watesi, Mungu ukatuepushe nayo katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ukawatenge watoto wetu na kila marafiki wabaya, watenge waume zetu na marafiki wabaya katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Nafungua kila mlango ambao umefungwa na adui katika jina la Yesu. Nafungua kwa jina la Yesu, nafungua kwa jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu kwenye kila mlango kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila wanaotuotea Baba ukatuepushe nao, wanaotuvizia Mungu ukatuepushe nao katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Maovu yao hayatafanikiwa, hakuna uovu utakaofanikiwa, wote uliopangwa uliokusudiwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaharibu kila mashtaka yanayoshtakiwa kwenye ulimwengu wa roho, kila tuhuma kwenye ulimwengu wa roho zikaharibiwe katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Naachilia faraka dhidi yao waliokusanyika ili kutuangamiza katika jina la Yesu Kristo. Faraka juu yao, hawataelewana, na chafua usemi wao kwa damu ya Yesu Kristo. Na kataa roho ya kurudishwa nyuma kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyoachiliwa ili kuturudisha nyuma na iharibu kabisa. Naondoa kila vazi, naondoa kila kizuizi kwenye ulimwengu wa roho, kila kizuizi kilichoachiliwa, kila kizuizi kilichoachiliwa, kilichowekwa kwenye njia zetu ili kutuzuia kwa damu ya mwana kondoo. Maana imeandikwa, umetufungulia mlango wa kufaa sana, ila wako wengi watupingao. Huo upinzani unaondolewa, huo upinzani unaondolewa, huo upinzani unaondolewa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila kinachokula faida zetu, kila kinacholeta mateso, Mungu kinaondolewa kwa damu ya Yesu. Mungu katujalie neema yako kwa wingi tuweze kufanikiwa ndani ya siku ya leo. Tujalie neema yako na uwezo wa kufanya zaidi yao, wa kufanya zaidi yao. Tuwezeshe Bwana kwa ule uwezo wako, kwa uwezo wako ndani yetu tuweze kufanya zaidi yao wanaoshindana nasi katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, chochote kilichosimama mbele yangu ili kiwe ndio mwisho, Baba, katika jina la Yesu kinaondolewa njiani, kinaondolewa kwa watoto katika jina la Yesu. Tunakataa mauti iliyopangwa, iliyokusudiwa kwa damu ya mwana kondoo. Hakuna mateso dhidi yetu, watoto wetu, waume zetu, naondoa kabisa. Tunakataa, tutakufa bali tutaishi katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mauti iliyopangwa inaharibiwa, mauti iliyopangwa inaharibiwa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, mfalme, chochote ambacho adui amekikusudia tunakiharibu, tunaachilia neema yako Mungu, ukatuongoze, ukatuongoze, ukatushike kwa mkono wako wa kuume, Baba wenye nguvu, ukatufanikishe kwa kila hatua. Siku yetu ya leo kawe ni siku ya baraka, kawe ni siku ya neema, kawe ni siku ya kufanikiwa, maana imeandikwa, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, na tutafurahi na kushangiliwa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu kanibariki ili na mimi niwe taifa, maana ulimwambia Ibrahim utambariki na atakuwa taifa. Baba, katika jina la Yesu, na tuwarithi wa baraka za Ibrahim katika jina la Yesu Kristo. Umesema utatubariki na tuwe baraka. Tunaomba hizo baraka zako katika jina la Yesu. Wewe ndio unayetuinua, maana imeandikwa umetuinua, pembe zetu zimeinuka, pembe zetu ziinuke katika jina la Yesu. Muinua kichwa changu, Daudi anasema wewe ni Mungu muinua kichwa changu. Inua Bwana, inua hatua zetu, tusogeze, tufanikishe katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu e Bwana wakawe wakuu, Wakafanikiwe, akili njema ndani mwao, akili njema ndani mwao, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Nasimama kinyume na kila nguvu za giza zilizoagizwa kuleta uharibifu kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwa mme wangu, kwenye biashara, kwa damu ya Yesu, juu ya mama yule na baba yule, chochote kilichoagizwa kinaharibiwa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Wewe Mungu mtakatifu umesema ni moto ulao, na achilia moto kila mahali ukateketeze. Nasema na ardhi ambao wameachilia giza, ardhi simama upande wetu, na mwaga damu ya Yesu kuondoa kisichofaa kwa jina la Yesu Kristo. Ukatusaidie kama ulivyomsaidia yule mwanamke, yule joka alipotoa mto katika kinywa chake ili umsombe yule mwanamke, ulifunua kinywa ukamsaidia. Chochote ambacho kimepangwa, chochote ambacho kimeachiliwa kwa damu ya mwana kondoo, Baba mfalme wa amani, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ninakusihi Bwana, ingilia kati, ukatutetee na kutufadhili, ukatusaidie Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila mpango wa siri uliopangwa hautatufikiria katika jina la Yesu. Naachilia damu ya mwana kondoo, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye njia zetu zote. Mungu ukatutetee, Mungu ukatufanikishe katika jina la Yesu. Kila mishale iliyoelekezwa haitatufikia, tunaigeuza ikawarudie wao. Kila silaha iliyoinuka haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Umesema na kila ulimi utakaotuhukumu utahukumiwa kwamba umekosea katika jina la Yesu. Lahana zote zilizotamkwa tunazifuta kwa damu ya Yesu Kristo, tunazibatilisha kwa damu ya mwana kondoo. Roho za kukataliwa na kucheleweshwa tunapangua kabisa katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, roho za kusaulika, roho za kuzuilika, roho za kutokufanikiwa na pangua kabisa kwa jina la Yesu. Mungu mtakatifu mfalme, tunaomba neema yako ya kufanikiwa. Mungu mwenye rehema, na ng'oa chochote ambacho si cha kwako siku ya leo kwenye hatua zetu, na pangua kabisa katika jina la Yesu. Neema yako e Bwana Baba ikawe pamoja nasi, na vunja kila nira juu ya maisha yangu, juu ya yule baba, juu ya yule mama, juu ya yule mtoto katika jina la Yesu. Nira yoyote ikaondolewe, maana imeandikwa itakuwa siku hiyo nira zitaondolewa mabegani petu katika jina la Yesu. Nira zote zikaondolewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, umesema wewe ni mtesi kwa watutesao. Tunakutakasia hiyo vita, tunakutakasia hiyo vita, tunakutakasia hiyo vita. Teta nao Bwana wanaoteta nasi. Mungu mtakatifu, utoe silaha zako na uwapige katika jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu, kwa sababu tunaamini wewe ni mwema na wa haki, hautatuacha wala kutupungukia. Tunaitakasa siku yetu, tunaibariki, tunaomba neema yako, tuzingire kwa wigo wako, ukatufanikishe katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tumesoma kwa habari ya Simeon anamwambia Yesu, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, nasi tunaenda kwenye ulimwengu wa roho, tunapangua kila kazi za kuchosha, chochote kilichoachiliwa kwenye maisha yetu ili kuchosha hatua zetu, ili kutuchosha, ili kutuharibu, juu ya watoto wetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara, kwa damu ya Yesu. Chochote kilichoachiliwa kula faida zetu, tunafanya kazi hatuoni matokeo. Chochote kilichoachiliwa kwenye magonjwa, mateso, roho za madeni vimeachiliwa ili kutuchosha, na pangua kabisa kwa damu ya Yesu. Na vuruga kila mikakati yote ya yule adui, na panganyua chochote ambacho kuzimu imekiachilia, ambacho imekikusudia. Kila kazi za kuchosha zinaondolewa kwa damu ya Yesu. Kinachochosha kazi zetu, kinachochosha biashara zetu, kinachochosha ndoa zetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, mfalme Baba, katika jina la Yesu ninakusihi Kristo mfalme mwema, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Baba mwaminifu mtakatifu, katika jina la Yesu, kila kinachochosha waume zetu, kinachochosha kwenye kazi, kinachochosha kwenye familia, Baba, vinavyochosha watoto wetu, hayo magonjwa, mateso, roho za kutokuelewa darasani, kwa damu ya mwana kondoo na pangua hiyo roho ya kuchosha. Kazi za kuchosha zinapigwa, kazi za kuchosha zinaharibiwa, chochote kilichoachiliwa kinavurugwa kabisa kwa damu ya Yesu. Na pangua kila mikono ya adui iliyoachiliwa, Nyooshwa ili kuchosha maisha yetu katika jina la Yesu. Na ng'oa hayo magonjwa, roho za madeni na pangua chochote ambacho kimetuchosha kinaondolewa kwa jina la Yesu. Ninavuruga hatua zote za adui ambavyo ameweka kwenye njia zetu ili kutuchosha. Tunakataa kazi za kuchosha zinaharibiwa, kazi za kuchosha zinapanguliwa, zinapanguliwa dhidi yetu na watoto wetu kwa damu ya Yesu. Ninakataa kuchoshwa. Kila kinachokula faida ya kazi zetu kinaondolewa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Baba, imeandikwa kwa kila kazi mna faida. Baba, tupe kuona faida ya kazi zetu, tupe kula. Umesema taabu ya mikono yetu utaila, taabu ya mikono zetu tutaila katika jina la Yesu. Kila tunachokitaabikia tukafaidike nacho. Tunakataa magonjwa, hayatakula pesa zetu. Tunakataa magomvi, faraka kwenye familia na pangua kwa damu ya Yesu. Roho za kuchosha toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa damu ya mwana kondoo. Ninaharibu kila kazi ya kuchosha iliyoachiliwa dhidi yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. E Mungu uliye hai, Baba, ninakushukuru. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako Mtakatifu, wewe uliye mwaminifu na wa haki. Ninalibariki jina lako e Bwana. Asante kwa sababu unatuwazia mawazo yaliyo mema, maana imeandikwa, na yajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, achilia tumaini ndani yetu. Tulinde, tutunze, tufiche chini ya mbawa zako. Tunajinyenyekesha kwako Mungu, ukatufiche ili tukapate kuwa salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu unatupenda. Asante kwa ajili ya hii neema. Tunajidhabihu kwako Mfalme amani, tukiomba ulinzi wako uwe pamoja nasi, tukiombea na wanaosafiri mahali mahali siku ya leo. Naenda kinyume na roho za ajali, napangua kila mkono wa kuzimu ulionyooshwa ili kuachilia ajali. Navunja kwa damu ya Yesu. Watoto wetu wanaokwenda mashuleni, tunaombea neema yako, walinde, watunze, waepushe na majanga ya kila namna. Na mwaga damu ya Yesu katika ardhi zote za shule katika nchi hii. Mungu mtakatifu, kila roho ambazo zimemwagwa ili kuharibu na kuachilia uharibifu kwa watoto wetu tunafuta kwa damu ya mwana kondoo. Mungu, tunakusihi neema yako wewe ufundishaye, achilia hekima yako juu ya watoto wetu na walimu wakapate kuwafundisha vema. Na ng'oa kila mbegu mbaya ndani mwao, matamko na viapo vilivyo hapo dhidi ya watoto wetu tunafuta na kubatilisha kwa damu ya Yesu. Mungu, nakusihi kwa neema yako walinde, watunze na bariki na kutakasa vyakula na maji yao, ili Mungu watoto wetu wanapokula wapate kuwa hai na usalama katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unatupenda. Naomba kwa ajili ya wamama wajawazito walioko mahospitalini na walioko nyumbani. Tunaombea neema yako Mungu, walinde, watunze, wajalie neema yako ya kujifungua salama, nenda kinyume na kila roho ya mauti. Wagonjwa wote waliolala vitandani, tunaombea neema ya uzima e Bwana. Baba, tunaomba mkono wako wa kuume wenye nguvu ukawashike katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Mungu tuponyaye, maana umeandikwa kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Na umesema akusamee maovu yako, akuponya magonjwa yako yote. Baba, haijalishi ni ugonjwa gani, madaktari wanaweza kuwa wamefika mwisho, lakini wewe umesema kwako yote yanawezekana kwake aaminie. Nasi tunaamini katika Kristo Yesu ya kwamba unaweza kuponya. Waponye watu wako na wafungue wakae salama katika jina la Yesu. Tujalie amani yako e Bwana. Tujalie amani yako katika nchi. Achilia damu ya Yesu kwenye mipaka yetu ya nchi hii. Naenda kinyume na kila nguvu za giza, uharibifu na mitego ya adui shetani. Tunategua kabisa kwa damu ya Yesu. Tujalie neema yako e Mungu. Linda taifa letu na nchi hii. Viongozi wake wakapata hekima na maarifa. Mungu mtakatifu tusaidie. Uweza na nguvu zako vikawe pamoja nasi katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Pokea sifa mtakatifu. Pokea sifa Baba yetu. Pokea sifa Mungu tupendaye. Wewe usiyetutoa kuwa mawindo, tunaomba neema yako ikatufunike. Achilia hekima kwa viongozi. Mungu, wewe kawe mtawala wetu, kawe mwamuzi wetu na mtunga sheria wetu. Wewe ndio utakayetuokoa, okoa taifa letu. Wewe ndiwe mtawala, kaa kwenye kiti cha rais, ukatawale taifa hili na hekima yako ikatufunike. Wewe ndiye mtunga sheria, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe ndiye mwamuzi wetu e Bwana, kwenye mahakama zetu pita Mungu mtakatifu, haki yako ikadhibitike katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Bwana Yesu kwa sababu unatupenda na kutuwazia mema. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu mfalme Baba, tumeomba na tunaamini ya kwamba umetenda. Heshima na nguvu ni vya kwako katika jina la Yesu. Tunaombea wajane, yatima na wagane, watunze, achilia neema yako. Waliochoka na kukata tamaa, wainue na ukaachilie tumaini kwao katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, umwinua mnyonge toka mavumbini, mketisha mbele ya wakuu. Baba, ukawainue watu wako, ukawafanikishe na kuwatunza sawa sawa na fadhili zako. Ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Wewe uliye mwema na mwaminifu, sante kwa wema wako, sante kwa fadhili zako, na matendo yako ni makuu. Heshima na nguvu na utukufu ni vya kwako peke yako Kristo. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba amani kwenye mitaa tunakoishi, damu ya Yesu kwenye mitaa tunakofanyia kazi na biashara zetu. Tunatakasa na kuondoa kila uharibifu na nguvu za giza, manuizo na viapo vya kiganga na kichawi. Tunabatilisha yote yaliyo kinyume na mapenzi yako. Tunakutakasia malango yetu kwa damu ya Yesu. Tujalie amani kukaa salama katika familia zetu. Neema ya wokovu ikatufunike kwa damu yako, tukapate kuishi kwa amani. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi wetu. Baba, tumeomba na kushukuru. Amen. Pendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza na unayenifuatilia mahali popote ulipo, ninakutakia siku njema na wiki yenye baraka. Mungu wa mbinguni na akutendee mema, ukawe heri na kwako kwema, usipungukiwe. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Namba yetu kwa ajili ya mawasiliano na sadaka ni 0757 11 16 39, 0757 11 16 39. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.